Bwana anaachilia hiyo nguvu. Waliotamani kutembea ndani ya haki na wakashindwa, Bwana anaachilia hiyo nguvu. Inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, nimesonga mbele zako, nahitaji neema yako ili ukanipatie nguvu mpya. Achilia mafuta mapya, mafuta yasiyoshindwa, mafuta yenye uwezo. Mimina mafuta mabichi kwa ajili ya mwaka wa 2025 ili nikaweze kuwa na nguvu ya kuzalisha, ya kutumika, ya kukaa katika njia zako, ya nguvu ya maombi. Iachiliwe kwangu, iachiliwe kwangu, iachiliwe kwangu. Inua mikono, iachiliwe kwangu, iachiliwe kwangu, iachiliwe kwangu. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ijae ndani yangu, ishuke sasa. Sikia, naona neema inaachiliwa. Kuna watu wawili Bwana anawabadilishia, anawajaza nguvu. Maandiko yanasema naye Sauli aliposhukiwa na nguvu akabadilishwa mtu mwingine, na Bwana akamwambia, vyovyote uonavyo kutenda, enda ukatende. Hivyo ndivyo Bwana anabadilisha maisha yako sasa. Hivyo ndivyo Bwana anaachilia nguvu mpya sasa. Hivyo ndivyo Bwana anaachilia uwezo mpya sasa. Wamama na wazee, kuweni na kiu ya kupokea power. Nikisema moja, unasema power. Nikisema mbili, unasema power. Ikifika mara ya tatu, neema ya Mungu itakuwa imeanza kushukia watu. Baba, ninaomba hiyo nguvu. Namba ya tatu ni namba yako. Oh Yesu, watu hawa wamekuja madhabahuni mwako kama vile Daudi alivyokuja katika nyumba yako kupata nguvu na utukufu wako, ndivyo wamesonga katika haya madhabahu, wanahitaji nguvu. Ninapoliitia jina lako Bwana, wanaposema power, wacha hiyo power ianze kuingia ndani yao. Kuna wale mtapokea power ya maombi, kuna wale mtapokea power ya utendaji kazi, kuna wale mtapokea power ya kukesha, kuna wale mtapokea power ya Roho Mtakatifu, kuna wale mtapokea power ya kubadilishwa. Inua mikono yako juu, nikisema moja, hiyo neno power useme kwa nguvu. Mara ya kwanza, ongeza sauti kutoka hapo. Wewe unaaminia hiyo nguvu ya ukombozi, nguvu ya miujiza, nguvu ya maombi. Mara ya kwanza, ndio hiyo inaachiliwa, ndio hiyo inaachiliwa, ndio hiyo inaachiliwa. Asha, tuwe tayari. Mara ya pili, ndio hiyo, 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 ndio hiyo. Yes, yes. Mara ya tatu. Receive. Take it. Pokea. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo kila mahali. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Asha, shika, shika hizo, shika hiyo, shika. Power, power, power. Uwezo wa Bwana wa maombi ndio huo. Walio chini wachana na wao. Reke kachoza. Ndio hiyo, watu wanene kwa lugha. Shegedegedegedegede. Watu waombe, omba. Ndio hiyo, power, power ya mabadiliko, power ya maombi, power ya kufunga, power ya kutumikia Bwana. Nira zinavunjika, kamba zinaondoka, vifungo vinakatika, watu wanabadilishwa.
Shelelelelelele. Rekotolimaziada. Oh, kuna watu wanajazwa, nasikia kuna watu wanaongezewa, ongezewa neema, ongezewa ujazo, ongezewa pumzi, ongezewa mamlaka, ongezewa power ya maombi, ongezewa neema ya kufunga. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Hautarudi nyuma, hautatenda dhambi, hautang'ang'ana, hautalemewa. Pokeeni power ya Roho Mtakatifu. Ndio hiyo. Mwambie kete. Shetetete. Shetetetetete. Rekotokotalima ziada. Pokeeni power ikabadilishe nyumba zenu, ikabadilishe maisha yenu, hamtashindwa. Power to walk in righteousness, power to serve God, power to fast and pray, power to be committed, power to serve in the will of God, power to give power to our divine party, power to win souls, power to live in righteousness. Receive the power in the name of Jesus. Every bondage ikatike. Bwana wakumbuke. Nawaombea neema katika jina la Yesu. Nawaombea kibali masaa haya, Bwana ukazidi kuwachochea hata kwa ibada ya pili. In Jesus name I pray. Sema amen. Rudi.